Asante sana Speaker for giving me opportunity to add my voice on the floor. Kwa majina ni Joachim Jakager kutoka kule Siaya County, Gem Constituency, North Gem Location, Umira Village, Ndere Sub Location. Mr. Speaker, na mimi sio Sifuna, mimi ni Oburu. Naingia kwa hii mada ya wabunge. Mr. Speaker, truth be said, tunapenda wabunge wetu wa Nyanza. Tunapenda chama chetu cha ODM. But truth be said, hakuna maendeleo Nyanza. Kwa wale wanasema wabunge wa Nyanza wanafanya maendeleo, hawajatembea. Mr. Speaker, ukiwa Nyanza, ukikaa Nyanza utakuwa umeridhika na maendeleo ya watu MPs wa Nyanza. But the moment you'll step your feet in Central Kenya, utashangaa. Recently, I went to Kirinyaga County, constituency ambayo hata sijawahi sikia, a constituency called Ndia constituency. Nikaenda hapo na zile barabara zinajengwa hapo, and I was curious and I asked, who is the MP of Ndia constituency? Naambiwa ni mtu anaitwa GK, George Kariuki. Na kuambia ukienda kule Ndia constituency, amejenga mabarabara. Hata kuna barabara amejenga kutoka Sagana, itoke Sagana Highway inaenda tu kwa shule mbili, Lower Sagana Primary na inaenda Sagana Secondary, na kanisa ziko mbili, na amejenga barabara, akajenga drainage vizuri, akaweka footpath. Na kwetu Mr. Speaker, mimi nikishuka nikitoka kwa barabara ya Kisumu Busia Road, hiyo hapo ndio naachana na lami. Nikishukia Madea natembea kwa matope, ni vumbi. Na huko kuna shule, kuna Ndere Youth Vocational Training, kuna Ndere Mixed Primary, kuna Ndere Boys Boarding, na kuna kanisa mingi ziko kwa hiyo barabara, na kuna Ndere Health Center inaenda kwa hospitali. Watu wanahangaika wakienda kwa hospitali, Mr. Speaker. Na mbunge wangu ni Elisha Ochieng Odhiambo Akuba Dhidala Kosokdhi. Alafu kuna mtu, alafu saa hizi tunatafuta power, na kuna mwingine anakuja hapa anasema ati yeye ni wa one term. Mr. Oria, sijui kama ako hapa. Huyu Miss Oria ni mtu wa Sagam constituency. Ile kitu anaweza jivunia, ako na mochari huko. A very busy mochari. Sagam Oria akishuka kwa stage wakati wa vumbi, anafika kwa nyumba kwao kama anafanana na Lidonde. Lidonde ni albino, don't. Yes. Juu ya vumbi. Na kama ni time ya matope, haezi panda pikipiki. Mtu wa pikipiki atamwambia hapana, siendi. Itabidi atoe viatu, akanyage mguu, akanyage matope. Ukishuka Lana stage unaenda Nyabeda, utadhani unatembea kwa shamba. Na speaker na mbunge wangu ajali. Kuna mwingine wa Uriri. Naona Songa Songa, where are you? Anasema ni wa one term. Songa Songa anashuka Stella Market akienda Kanyamkago na barabara imewekwa doa. Wadoa cha iluo na Kiswahili. Sio maram bwana. Maram ni mzuri. Akienda Kanyamkago, barabara ya Songa Songa ni mbaya na anasema hapa ati one term. Na mbunge wa Songa Songa kazi yake kwenda kwa media na kusema Ochilo bye. Ya wadhida ala kosokdhi. Na ndio tunawaambia kwa hii power yenye tunatafuta, before ufikie president, jiulize wewe mbunge wako anafanya nini. I must tell you that in Gem constituency Elisha anaenda nyumbani. Hata kama yeye ni wa two term. Wacha aende nyumbani tupate wabunge wale ambao watafanya kazi. Let me tell, ukienda Central Kenya utaibika. Thank you, Mr. Speaker.
Mimi najulikana kama Mike kijana mdogo. Nimezaliwa kule Nyando constituency, Kisumu County. Mtoto wa Joshua Oron, 2027 governor. Mimi nataka kusema jambo moja, nataka kuongea hao wabunge wetu. Wanabunge wetu sana sana nataka kuongea na mbunge wangu Jared Okello. Jared Okello, wakati ulikuwa ukicampaign 2017 ulikuwa unatuahidi vitu. Na hatuna hata barabara ya kwenda hata kwetu, hatuna barabara. Mvua ikinyesha ni matope, hakuna hata barabara. Mara mkileta umeleta matope. Hiyo ni kazi ama hiyo ni ujinga? Mimi nataka nimwambie Jared Okello, 2027 watu wa Nyando wanakupeleka nyumbani, upende usipende, kazi yenye unafanya kuna na Nyando iko na Nyando, tuko na bahari, tuko na bahari, tuko na shamba, tunaweza lima mchele, tuko na shamba, tunaweza lima miwa. Kampuni zetu zimeanguka pale. Tulikupeleka pale kwa bunge utufanyie kazi, hakuna kazi unafanya. We kazi yako kukuja mtaa kuita mabibi zetu kayuocha. Hiyo ni kazi ama hiyo si kazi? Hakuna kazi unafanya, wewe unaenda nyumbani. Na mimi nataka kuongea hii mambo ya Raphael Tuju. Raphael Tuju, Ruto.
Raphael Tuju kijana wetu amekufanyia nini rais? Amekufanyia nini? Jamaa ametengeneza mali yake yeye mwenyewe binafsi. Na unang'ang'ania Raphael juu Raphael amekataa kuungana na wewe kwa serikali yako. Huyu jamaa amekufanyia nini? Na ukiangalia maendeleo, ukiangalia Nyanza, mtu wa maendeleo Nyanza ni Raphael Tuju. Hata wakati akiwa mbunge wa huko nini Rarieda, Raphael alifanya maendeleo, watu walikuwa wanapata maji, watu wa barabara ilikuwa si kama saa hii. Hawa wabunge wenye wanatoka Nyanza wanakudanganya rais. Na mimi nakwambia leo Rais William Samoei Ruto, wachana na Raphael Tuju. Tuju akikuwa na msimamo yake, wacha kuwe na msimamo yake. Wewe pia, wewe unang'ang'ana na Raphael Tuju na wewe mwenyewe, wewe kwanza wewe ndio mwizi wa kwanza inafaa ushikwe. Wewe ndio mwizi wa kwanza inafaa ushikwe. Na wewe ndio unauza mali yetu, kila kitu, kila mtu wote ukimwona mtu ni tajiri ako na hela, unataka kumnyang'anya shamba yake. Kwa nini rais? Na tulikuchagua tufanye kazi, tulikuchagua kutunyang'anya. Ni njia rais, mimi leo nataka kuambia Rais William Ruto. Wewe ulikuwa hustler, hata wakati ulikuwa kampeni ulikuwa unasema wewe ni hustler. Na mbona unanyanyasha hustler wenzako? Hiyo ni sheria ama hiyo pia ni serikali? Ama kama ni serikali, fuatia sheria na wewe pia ufuate yako. Wachana Raphael Tuju ni kijana yetu tunampenda. Na kama unamsumbua tutaenda barabarani, hata kama utatupiga risasi tutapiga risasi. Na tunasema kama tunasikia uchungu sana na tuna furaha na wewe. Sisi hatukukuchagua, tunajua ulichaguliwa na ulichaguliwa na Chebukati na sasa yupo. Sasa mimi leo nataka nikwambie rais, wachana na Raphael Tuju afanye kazi yake. Alafu mimi nataka kuongea party leader wenye wanang'ang'ania mambo ya party leader ya ODM. Raila Amolo Odinga hakuleta ODM atumng'ang'anie. Juu mnaona sasa hayupo. Mimi nataka niwaambie, wewe Ali Hassan Joho, wewe ulisema Mombasa pwani ni pwani, na utajua pwani itakuwa ni ya Kenya, si yako peke yako binafsi. Na mimi nasema nikisikia uchungu sana. Baba Raila Amolo Odinga, Mungu akulinda kuweke mali yenye inafaa. Umeng'ang'ania hii Kenya sana. Na mavijana zako wenye walikuwa jeshi yako saizi wanateseka juu ya serikali mbaya ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka nikwambie Oburu Oginga, hii mambo hii ya party leader wachana nayo, wachana kung'ang'ana nayo, Joho wachana nayo, endeni mkae chini. Na tunaangalia mtu, hata Raila kuna mteja alimchagua kwa party leader. Kazi yenye alikuwa anafanya ndio wananchi waliamua. Na mrudi kwa wananchi ndio watawapea uongozi. Asanteni sana.
Kwa kunipa hii nafasi ili nizungumzie kuzungumzia hizi hoja zenye ziko mbele zetu. Kwa majina naitwa Nyakwara Nguma kutoka pale Kisumu. Kwa saa hii hoja yenye mmezileta haswa nyinyi wananchi mko na fikira tosha. Naweza kukubaliana na nyinyi kwa hoja zenu. Kwanza nataka niongelee wabunge. Tusiegemee tu ule aliye juu. Tuangalie mbunge wako uliyemchagua, ulioamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura, amekufanyia nini? Tukiangalia mahali tuko hapa, hii ni bunge lenye ambao tunapata mawaidha na maarifa. Na hii bunge ukiangalia tumekalia vitu ambapo hazistahili. Na hii bunge ukiangalia Kenya mzima ndio imeelimisha mabunge zote Kenya mzima. Na hapa tuko mbunge ambapo anastahili aempower hii bunge kwa njia zote vile. Na hii bunge ilimjenga kwa njia zote vile, na bado hata bado inaendelea kumjenga. Saa hii ametuacha tunakalia kwa hizo vitu tunakalia. Isitoshe, hii bunge la Jacaranda hii bunge la Jacaranda inaangaliwa kwa mambo mingi sana, ambapo inakuza vijana talanta zao na hata njia zingine za mapato. Ukiangalia mbunge yenye tuko nayo anang'ang'ania party leader, na ukiangalia party leader constituency yake mahali aliko, sisi ambao tunamtetea hapa tumetuacha na tunakaa kwa magunia. Hakuna hata mwana youth ambaye amechukua hapa ambao unaweza sema ametoa hapa kwa hii bunge, at least amepatia kibarua. Pili, nikizungumza kwa hii mambo ya Tuju. Mambo ya Tuju siwezi zungumzia sana kwa sababu sisi wenye wamefanya mambo na sheria, kitu ikiwa pale court, unaacha court inakimbiza mambo yake, ikishakimbiza mambo yake alafu baadaye tutaingilia na wananchi.
Kwa saa hii tuache koti ifanye kazi yake. Hii mambo ya leadership ya ODM, nataka niongee na wale wabunge wanang'ang'ania uongozi wa ODM. Waangalie mahali ODM imetoka. Hao vijana ambapo wanajigamba huku na kule wakirandaranda hapa ati wanataka uongozi wa ODM. Waangalie ODM ilitoka wapi. Wape wazee heshima. Wao wako na maarifa na tajriba ambapo sisi tujafikia. So mi naomba wale wa viongozi wenye wanatafuta uongozi wa ODM wafuate utaratibu wa kuchaguana. Asanteni.